Huko nje mko na pesa. God damn it. So Gloria Ntazola spent 1.8 million Kenya shillings to upgrade her lower body part and the lips. Damn it. Hata mimi nikipata pesa kama hiyo, sijui nitafanya, I think nitafanya transplant ya nywele ya Moria is still work jamani.
Akiondoka na nani, siwezi peke yangu.
Esther was black and broke. But when Esther see money, Esther bleach. Esther bleach.
Sitakuja hapa nikudanganya, give me 10K, I will get you dawa ya hip dip. Ziko. So, kama uko na tumbo kubwa, ndakwambia go to gym, eat healthy, or go get your liposuction. It's not bad. If you're a mom and you've given birth to babies and you want to go back to looking sexy and snatched, you go do it. Shida yenu ni you have a very weird mentality of kutusi mtu, but in real life you really want to do these things. That's the problem with you. You don't want to be free about life. You're shy. You're shy about life. That is the disadvantage. And if you're shy about life, things don't happen to you because life itself knows you are shy, you don't want to do anything. So good things go away because you don't want to just confidently say, oh, nilikula sana nikanona, tumbo imekuwa kubwa. Can I eat healthy again? If I don't have the money, can I go to gym? If I have the money, can I get a lipo? It's very simple, but you people keep hiding mkitusi watu kwa comment section, and you know clearly you really want to do this thing. So I don't get it. Stop being weirdos. It's 2026. Go do your bodies if you want to look snatched. If you want to apply cream, apply. If you don't want, you can still use different packages that don't lighten your skin. You still look flawless. Don't be hiding. I mean, stop. It's 2026. Sawa, acheni kujifanya sijui unaogopa. Who cares? In the next 50 years, three-quarters of this population will be dead. Nobody would remember you. Live your life the way you want to. I don't know why you people keep acting weird. I don't know. Mnajifanyanga sijui you care about what people will say. Me, I don't care. I do not care your perception about me. I do not care. One thing, I'm going to look good. I will buy quality hair. I will go fix my skin. I will fix my body. I will brush my teeth. I will fix my lips. Well, if you want to look crunchy and look dusty, that's upon you. And I'm not doing this for a man. No, I'm in business. Come on. I'm in business. I'm trying to make money. Mimi, so I don't really care what you think about me. That's a you problem, not me problem. We keep moving. Next. Mi sinanga hizo sijui I'm scared, sijui oh my God, what will people, what, let people.
Talk about me. What do you mean? I exist. It's very normal. Mm? I exist. It's very normal. Talk about me. Who cares? Do I care? I don't care.
Ebathi thina sifuna le mali, sifuna le cash, sifuna le stash.
Yes, Wakenya, kusema tu ukweli, Ndasola Gloria, you are my lemon of my palm. You are the honey among my rocks. You are my apple of my eye. You are the love of my life. You are my shooting palm. Ndasola Gloria. You are my Chimbunwe. You are my Mushangura. You are my Landana Kamara. Ndasola Gloria. You are my Marende. You are my Mukomboshi. You are my Mukarambi. Ndasola Gloria. You are my Misemwa. Ndasola Gloria. You are my Majiji. Ndasola Gloria. You are my Mapera. Ndasola Gloria. You are my Mzungururu. Ndasola Gloria. You are my avocado. Ndasola Gloria. You are my Mushangura, the apple of my eye. Yaani kama hivi video nimesema kweli Ndasola Gloria, kama hakuna ile itakufurahisha kweli. Sasa tafanya nini kweli? Ai, Ndasola Gloria, mimi nimekupenda kabisa. Hapa kwa TikTok. Ndasola Gloria, you are my soul of my apple. You are my shooting palm. Ndasola Gloria. Kubaliana na hii maneno kwa sababu sasa ni maneno imetoka deep inside my heart at I. Ah, Gloria. Nimeumia hapa kwa TikTok. Si usikie tu hii maneno na ujue huyu ni mtu because I'm your poet. And you will benefit more from my poet. You are my Namasaka. Ndasola Gloria. Hey, bye.
Hizo akili zenu zenye mnakuja kwa advice nazo watu TikTok, mbona msitumia kutengeneza pesa mjisaidia kwa maisha?
Hey, fake light skin with your raw chicken looking ass. Now that umeshindwa kunitusi na facts, here are some facts about yourself that you probably cannot see.
Si mko na akili sana za kuambia watu venye Ozempic ni mbaya, products za Ntazola ni mbaya, kila kitu ni mbaya, everything is harmful. Why don't you use the same brain to look for money and better your life, you stupid ugly ass bitches?
Umetumia hizo lightening creams zako sana hadi haujioni. Hmm?
You stink. Fuck off.
Sasa kunuka maziwa ndio kufanya nini?
Nyi mjasoma, hamna akili. You've not gone to school, mmezaliwa msituni. Where do you people come from?
Unakaa kama maziwa imeharibika, imeganda, ikaoza. That is the kind of milk that you look like. Hmm?
Oh, you piss me off. Empty heads. Shit. Go and buy deodorant. Mnanuka, mnanuka kama maziwa.
And unasema ati oh, ninanuka nimetoka msituni. Honey, heri mimi ninanuka nimetoka msituni. You look like a dead person.
If money was enough, Ntazola could not have bought mkorogo. She would have bought self-esteem. She would have bought confidence. It is this failed system that cannot allow you to walk around as a black woman. You are also a victim of this failed system, a system that promotes colorism. That is why you had to go up and beyond. Put yourself in a lifetime commitment ya kutumia chemicals. The system has failed you. Money isn't everything. Money is not enough. COVID was here and it proved that. We are all victims of a failed system. We are just fighting for the bare minimum. We're fighting for breadcrumbs. Something as basic as human life is something we have to go and demand. People are basically fighting to stay alive. It has nothing to do with money, okay? If money was enough, sweetheart, you would have bought self-esteem. Trust me.
Hizi stori zenye mnapostingi maboy ati deadbeat sijui dad. We mbona ulishika mimba kama una do? Walikuwekea gun kwa kichwa. You're flipping your legs like laptops, left, right, center. Afu mnashika mimba mnaanza kupost watu ati deadbeat sijui dad, nipate umepost brother yangu. Alikulazimisha kushika mimba. Shika mimba kama uko na do zako pia wewe. A modern woman, you get pregnant when you have an income. When you don't have an income, even when your husband is working, you don't get pregnant. Okay? Ushawahi sikia kitu inaitwa kupanga uzazi? P2 ni 200. Enda ukaweze P2. Acha kusinya watu. Mnasumba hapa watu ati deadbeat sijui dad. You only get pregnant when you have an income as a lady. When you don't, don't do it. Okay? The economy is doing fine. Ruto is okay. He's a good guy. You are the problem. You don't know how to do family planning. So wacheni kusumbua watu. Na unadhana una form, una plan. You are not living your parents' era. Your parents get pregnant recklessly. No, you are not them. Sai, we are living in a very totally different world.
Yani boys in Nairobi are so lousy. Yani vanhu birobi, vanhu vayai vatamana. They want to take you on a date. Alafu venya ubukuli the cheapest food on the menu. Ubukuli makanda. Ata venya bakhuwe icheyi shitulinji. Ungwi uberinda, you look like mtu mwenye ako na kwashiorkor. Hamtaki kununulia wasichana pizza. You don't want to buy them nice chicken and soft food. Wenya bana bahana babirinda enda yabo yabir. It's not like you have a tummy. They feed you on very lousy food. They just want to be stingy. Miana ichi alafu niminwa chiri mikali chikholta kwana kukhana kwayana mang'ondo. Kwana kukhana kwayanza mang'ondo. Do you want to feed me on lousy stupid food?
Machali wanaendesha Subaru si ni wa shamba. Ew. Lazima mvae hizo t-shirts ziko na stripes na misandals za 500. Shit. Hamwezi vaa nguo zingine. Wow. Alafu wanakanga ni kama hawajaiendesha gari kwa maisha yao yote. Na sasa mkiendesha Range Rovers, mtasikiaje mkiendesha Jelly, mkiendesha nini ingine? Mkiendesha ma nini? Ma Bentley. Ama mwendeshe ka BMW kama mimi, mtasikia mnakwanga wa shamba. Alafu mnapenda wanawake wote. Unabeba yani gari zenu zinanuka 1 million types of women. Mnakwanga wa shamba. Hebu mnunue magari zingine. Na wacheni kutajataja Kenyan Prince, ni rafiki yangu and we will never stop hanging out together. He's taught me something that none of you will never teach me in life. The biggest first money I ever made, he taught me how to do it. So you can say whatever shit you want to say, but out of social media, he's very smart and I wish you knew. So mtakuwa mnaniona nikiendesha hizo gari zake hadi ninunue Audi zangu pia mimi. So ongeeni tu. Mi siwezi kataa kuchill na marafiki zangu juu mnaongea. Si muongee. Ongeeni kabisa. Nyi mmekataa kufunza vitu mwendeshe magari mazuri, mnashinda mnaongea hapa ujinga. Endeleeni kuongea vitu. Si mtu ukiongea, unamwona ukiongea. Ah. Sawa. Mnakulana. Tunakulana.
Unaonanga utu tusichana tumeandika quotes za Yesu kwa comment nini kwa bio, tuna posting quotes za religion kwa status. Tusichana tuko na roho chafu. Hutu tusichana tunapenda kubeba maji kwa water bottle. Tumeweka ndani chia seeds na wanavanga viatu za doll shoes. Na wanapenda kuvaa, utawapata na skirts refu ama dresses refu. Ni wasichana wa roho chafu. Wanakutusi kwa comment section. Ukiclick kwa hiyo account yake unapata ameandika Matthews
John chapter etc na roho yake chafu, chafua, chafuka chafu. We, utakuwa na roho hiyo chafu, umebeba maroho za watu chafu ndani yako, you represent roho chafu. Ndio maana Mungu atakubariki. Uko na roho mbaya, unatusi watu kwa comment section.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila.